Mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Anasema yuko tayari kurejesha vilivyoibiwa. Yuko mahali hapa. Mwendelee kuwa na mikono juu, tunaenda kuombea. Yes. Nyenyekea chini ya mkono wake. Wewe umeketi.
Mwambie Bwana Yesu, nakushukuru kwa wakati huu. Asante kwa nafasi hii Bwana Yesu. Asante kwa upendeleo. Asante kwa kutupa madhabahu iliyosheheni neema yako, iliyosheheni ishara, maajabu na miujiza. Tunajiungamanisha na jeshi la malaika wenye panga za mioto zikatazo kuwili kila adui aliye mbele yetu, tunamkatakata na kumseta kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila sayansi ya kichawi tunaigeuza, tunaigeuza, tunairudisha nyuma, tunaibatilisha katika jina la Yesu. Iwe sayansi ya vibuyu, iwe sayansi ya chuma ya kichawi, tunaigeuza, tunageuza, tunageuza maarifa yao kuwa upumbavu, tunageuza maarifa yao kuwa upumbavu, tunageuza mioyo yao kuwa ujinga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunamrudishia adui kila pando aliyolipanda juu ya maisha yetu, kwa sababu neno linasema apandacho mtu ndicho avunacho. Aliyepanda mauti juu yangu akavune mauti, aliyepanda magonjwa juu yangu akavune magonjwa, aliyepanda umaskini juu yangu akavuna umaskini. Apandacho mtu ndicho avunacho, katika jina la Yesu. Hebu geuza, geuza, geuza mipango yao, geuza sayansi yao, geuza maarifa yao, geuza, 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 geuza. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninageuza mipango yao, nageuza laana kuwa baraka, nageuza laana kuwa baraka, nageuza. Niangalie, niangalie, niangalie. Fanya hivi, fanya hivi, maya, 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 maya. Kidole kimoja, kidole kimoja. Sema Baba, katika jina la Yesu, najiunganisha na jeshi la malaika, nasimama kwa miguu yangu, na nanyosha kidole changu juu, ninageuza laana kuwa baraka, ninageuza laana kuwa baraka, ninageuza umaskini kuwa utajiri, ninageuza uchawi kuwa upumbavu, ninageuza sayansi ya giza kuwa ujinga katika jina la Yesu. Geuza, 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 geuza. Rakapayapa. Baya, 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 baya. Baya, simama kwa miguu yako. Geuza, geuza, geuza kwa miguu yako. Shakana baya, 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 baya. Rakapaya, paya, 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 paya. Rakapaya, paya, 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 paya. Tunageuza, tunageuza katika ulimwengu wa roho, tunageuza maneno yao kuwa ujinga, tunageuza laana kuwa baraka, tunageuza uchawi kuwa ujinga katika jina la Yesu. Rakapaya, paya, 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 paya. Paya, paya, paya. Geuza, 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 geuza. Geuza, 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 geuza. Geuza, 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 geuza. Umaskini kuwa utajiri, umaskini kuwa utajiri, magonjwa yao uzima, magonjwa yao uzima. Tamka malaika wako mahali hapa. Malaika unasubiri unachokitamka.
Nageuza uchawi wao kuwa upumbavu. Nageuza kwa jina la Yesu. Penya, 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 penya. Penya, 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 penya. Penya, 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 penya. Malaika wako hapa, malaika wako hapa, malaika wako hapa. Penya katika leo. Penya, penya, penya. Ay, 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 ay. Power, power, power. Power, power. Malaika wako hapa. Malaika wako hapa, wako hapa, wako hapa. Wako hapa. Ndio, geuza, geuza, geuza. Geuza.
Maarifa yako kwa upumbavu. Geuza hizo rada. Yaka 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 baba baba. Eria baba baba baba. Eria baba baba baba. Jeshi la malaika liko hapa. Makerubi wako hapa. Makerubi wako hapa. Geuza penya katika ulimwengu wa roho. Ya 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 ya. Eria baba baba baba. Eria baba baba baba. Na geuza hizo rada. Na geuza hayo magonjwa. Yaka yaka yaka. Apandacho mtu ndicho avunacho. Na warudisha wao. Narudisha wao. Narudisha magonjwa. Narudisha hizo rada. Narudisha. Narudisha. Narudisha juu yao hizo laana, huo maskini. Narudisha juu yao. Apandacho mtu ndicho avunacho. Wakavune yote waliopanda, wakavune haya magonjwa, wakavune hiyo mauti. Ayaya. Penya. Pre, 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 pre. Ra, ba, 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 ba. Eria, ba, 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 ba. Eria, ba, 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 ba. Eria, ba, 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 ba. Ya, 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 ya. Penya, penya, shujaa wa Bwana. Penya, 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 penya. Penya, askari wa Bwana. Omba zaidi. Eria, ba, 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 ba. Eria, ba, ba. Eria, ba, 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 ba. Ra, ba, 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 ba. Eria, ba, ba, geuza. Ya, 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 ya. Warudishe, warudishe. Rudisha wewe. Rudisha. Rai, rai. Rudisha. Rudisha hizo rada. Rudisha hiyo moto. Rudisha hiyo moto. Ra, ba, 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 ba. Yaka, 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 yaka. Yaka, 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 yaka. Yaka, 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 yaka.
Malaika tembea. Makerubi, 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 makerubi yanakuja. Tembea mahali hapa. Tembea mahali hapa. Tembea kama moto.
Rudisha umaskini, rudisha hizo fukara, rudisha hiyo mauti, rudisha hizo ajali, warudishie, warudishie, warudishie. Penya, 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 penya. Rudisha mara saba, rudisha mara saba. Yote waliyopanda, magonjwa waliyopanda, umaskini waliopanda, aja tunarudishia. Elia baba baba baba, rudisha mara saba, rudisha kwa jina la Yesu. Raba baba baba, aja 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 aja. Malaika wako mahali hapa, malaika wako mahali hapa. Aja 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 aja. Kuna nguvu inatembea. Raba baba baba baba, endelea kurudisha. Yaka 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 yaka. Elia. Power, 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 power. Kerubi, power, kerubi, power, kerubi, power, power, power. Endelea kurudisha, rudisha masoprakata. Biblia inasema pandacho mtu ndicho avunacho. Maya ya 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 ya. Warudishie yote waliyopanda juu yako. Yaka yaka maisha magumu. Warudishie, warudishie kwa jina la Yesu. Rabasata ya kaperia. Eria kapa. Eria baba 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 baba. Penya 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 penya. Penya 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 penya. Penya penya geuza. Wageuzie ndio. Wageuzie ndio. Wageuzie ndio. Penya katika roho. Penya omba. Penya omba. Eria baba baba. Eria baba baba. Power, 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 power. Yaka yaka ya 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 ya. Yaka ya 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 ya. Jeshi la malaika liko mahali hapa. Yaka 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 yaka. Makerubi wako mahali hapa. Eria baba baba. Baba baba baba.
Makerubi wako hapa. Kata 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 kata. Makerubi wako hapa. Yaka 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 teke teke teke. Pandacho mtu ndicho avunacho. Tunawageuzia hayo mabaya, tunawarudishia mara saba. Huo maskini, hayo magonjwa, hiyo roho ya mauti, yaka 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 yaka, hizo mauti, yaka hizo ajali, yaka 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 yaka. Sema narudisha, narudisha mara saba wote waliopanda mabaya juu yako. Omba, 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 huu ni wakati wa kuomba. Rabasakata, usifanye mchezo mahali ambapo kuna uwepo wa Mungu. Omba zaidi, warudishie zaidi, warudishie zaidi hayo magonjwa aliyopanda juu yako. Yaka yaka, huo maskini, huo fukara, huo kufilisika, huo kuachika, yaka yaka yaka, sema mimi sitaachika kwa damu ya Yesu Kristo. Rabababa, eya baba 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 baba, eya baba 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 baba, eya baba baba baba. Rudisha, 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 rudisha kushindwa juu yako, rudisha ndio, yaka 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 yaka, rudisha, eya baba baba.
Sharaba yaba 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 yaba. Sharaba yaba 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 yaba.
Yaka yaka
Raba shaba yaba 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 yaba. Sharaba yaba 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 yaba.
Yaka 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 yaka. Magonjwa yaliyorusha juu ya mtoto wako, warudishie hao waliowatuma. Yaka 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 yaka, hiyo pesa, hiyo kisukari, rudisha juu yao wote waliopanda ndani yako. Yaka yaka yaka. Jeshi la malaika liko mahali hapa, makerubi wako mahali hapa. Yaka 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 yaka, endelea kuchunga maisha yao. Yaka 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 yaka, baba baba baba, wanapita hapo hapo. Yaka yaka yaka, wanakugusa. Yaka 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 yaka, pau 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 pau, moto na
Wewe ni mgeni. Ni mgeni, mara yako ya kwanza kuja hapa. Unajua ni profesa.
Amina.
Unajua ndani yako kuna kitu cha kiroho.
Oh Yesu, mchapie Bwana Yesu kwa makofi kwa ajili yake.
Ndio. Ndani yako kuna kitu cha kiroho.
Amina.
Unaitwa nani?
Esther.
Esther. Na Regina ni nani?
Mjini.
Umjue Regina. Nitakukumbusha hapa hapa. Nitakukumbusha. Ndani yako kuna kitu cha kiroho, lakini Mungu ameniambia nikwambie.
Amina.
Acha kufanya huyu Mungu aliye ndani yako, acha kumnajisi.
Amina.
Anapaswa kutumia ufanye vitu vikubwa sana.
Amina.
Unanielewa?
Amina.
Sijui unaelewa na kusema unamnajisi, ndio unaelewa au nikusaidie?
Saidie.
Kuna kipindi ulikuwa unaenda kwa waganga.
Ndio.
Mm.
Prophesy, Daddy. Ongeza shangwe zaidi kwa ajili ya Yesu.
Yaani kile kilichomo ndani mwako. Kilichomo ndani mwako ni zaidi ya mganga mara 7 mara 10 na ngapi.
Oh yes.
Sasa rais anaenda kupiga magoti mbele ya mwenyekiti wa mtaa. Rais anapeleka kesi kwa mwenyekiti wa mtaa. Ndicho tunachokifanya Wakristo. Unakwenda kupiga magoti kwa mwanadamu mganga darasa la 3.
Amen.
Yaani sasa na rais kupeleka kesi yake kwa mwenyekiti wa nani?
Wa mtaa.
Wa mtaa. Una kitu kikubwa ndani yako.
Oh Yesu, ongeza shangwe kwa ajili yake, ongeza, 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 ongeza.
Nani ana shida ya maumivu kwenye kiuno?
Ndio baba.
Maumivu kwenye kiuno yamekusumbua muda gani?
Na miaka mingi.
Miaka mingi.
Prophesy, prophesy, chapia Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Ndani ya wiki mbili utakuwa unasema hivi, haya maumivu yalienda wapi?
Oh yes.
Kama hujasikiza nakwambia. Mimi nakujua. Haya maumivu nimeyajuaje? Nimeyajuaje?
Saidia baba.
Nasema nimejuaje haya maumivu yaliyokusumbua miaka mingi kwenye kiuno?
Nakwambia hivyo ili nikuthibitishe kwamba la kwanza ni sahihi niliyokuambia.
Yes.
Sio kusema huyu baba labda anatengeneza. Unajua watu wanafikiri kwamba tunasoma saikolojia. Wewe usome saikolojia uende kwenye kiuno.
Amen.
Haleluya. Kuna mtu namna hii. Ngoja nikwambie lingine. Sikiliza. Ngoja nikwambie jambo lingine. Nikwambie jambo lingine. Sijui ni nani kwenye familia yako, lakini naona kuna mtu anateswa na hiyo shida, shida ya kukojoa.
Baba.
Baba yako.
Prophesy, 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 prophesy.
Nikuthibitie jambo la kwanza. Nikuthibitie jambo. Maana ukisema mimi ni nabii, kwenye tumbo lako kuna shida, tumbo lake kuna shida. Haleluya. Hii shida ya baba yake anakojoa. Simjui, ni mara yake ya kwanza. Unatokea wapi?
Buhari.
Bwana, umewahi kufika hapa? Unanijua mimi? Lakini Mungu anakujua.
Oh yes, ongeza shangwe kwa Yesu.
Na Mungu yeye amenituma. Ananiambia kuna Mungu mkubwa ndani yako.
Oh yes.
Ukienda kwa mganga na mnajisi. Haleluya.
Amen.
Mungu anasema, lakini kuja mahali hapa, kwanza kuja mahali hapa ulikuwa na ushindani mkubwa ndani yako.
Amen. Ongeza shangwe, ongeza shangwe, ongeza shangwe, ongeza shangwe, ongeza shangwe. Prophesy.
Ni rahisi kwenda kwenye dini, sio rahisi kufika kwenye kanisa la kinabii, sio rahisi.
Oh yes. Kabisa.
Shetani anajua anaenda kutolewa, lakini kuna mahali afiki sana, shetani yuko vizuri.
Oh yes.
Bwana anajiuliza, hii hapa nimefikaje? Imekuwa kuwaje?
Amen.
Kama wewe hapa unabishana sana na Mungu, kanisa lako ni nini?
Ongeza shangwe kwa ajili yake, ongeza tena vigelegele.
Kwa nini unabishana na Mungu? Kwa nini unabishana na Mungu? Kwa nini unabishana na Mungu?
Prophesy papa.
Haleluya kanisa. Namshukuru Mungu.
Kwa nini unabishana na Mungu? Nijibu hilo. Nichua, wewe ni msomi, si degree? Eh? Si degree order wewe? Eh? Degree order una saba?
Bachelor ya maendeleo ya jamii.
Oh, degree order, okay. Na kujibu swali, kwa nini unabishana na Mungu?
Sibishani na Mungu, ila nashindwa kuelewa nifanyeje, kwa sababu Mungu ameniita kwenye huduma mwaka jana mwezi wa 8 ndio nimeokoka.
Umeshafanya huduma?
Bado maana tafuta tafuta sehemu na.
Ndio nakwambia kwa nini unabishana na Mungu?
Amen. Msaidie baba. Ongeza makofi yako kama naona nataka kutabiriwa. Chapa makofi yako. Ayayaya. Power.
Kunyoosha mambo yako, haleluya. Kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi ya serikali, kwa nalipwa mshahara mkubwa.
Ndio baba, ndio.
Haleluya. Lakini nikasema ngoja Mungu asije akaninyonga, nikaacha mshahara.
Amen.
Ndio maana uko mahali hapa.
Oh yes, jipigie makofi na vigelegele.
Natoa historia yangu unielewe. Haleluya. Lakini nilifikiri nimepata hasara sana kwa sababu nilikuwa na watoto inabidi wasome shule nzuri, na mimi baba amenisomesha, na mimi inabidi nisomeshe watoto wangu shule nzuri. Unajua naposema shule nzuri, karo inaanzia 1,800,000, milioni 2 kwa mwaka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa na watoto wengi nahitaji wasome shule nzuri, sitaki mtoto wangu asome shule za Kayumba kwa sababu nimebahatika Mungu amenipa watoto nikiwa na nguvu, nikiwa kijana, kwa hiyo nataka watoto wasome vizuri.
Amen.
Haleluya. Nahitaji nijenge nyumba nzuri, ninunue gari nzuri kwa hiyo nilikuwa nafikiri kama mwanadamu.
Amen. Ndio.
Kwa hiyo Mungu aliposema acha kazi, niliona amenionea sana. Hakuna jaribu nililopata kama hilo.
Amen.
Wewe unaona ni rahisi. Maana bosi wangu aliniambia, "Ese, tafuta," alimwambia afisa utumishi, tafuta watu wa kabila lake wazee wamshauri huyu kijana, naona amechanganyikiwa.
Amen.
Walokole watakuwa wamemchanganya. Sasa naomba nikuulize swali. Kweli nilikuwa nimechanganyikiwa au nilikuwa sawa?
Ilikuwa sawa.
Kwa nini unasema hivi?
Ongeza tena shangwe, ongeza tena shangwe.
Lakini hakuna jaribu kubwa duniani nililopata kama hizi. Hello? Sasa lakini leo ndio najua kumbe vitu vyote hivi, hili jengo lote lilikuwa limejificha huko.
Oh yes. Ongeza tena vigelegele, ongeza, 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 ongeza.
Pamoja na kwamba umetoa sadaka, lakini bila mimi usingetoa sadaka, ungeitoa kwa nani?
Oh God.
Halo?
Amen.
Na kuna jengo lingine ambalo halionekani hapa, liko katika ulimwengu wa roho.
Oh yes, ongeza tena shangwe.
Halo? Kuna watu hapa wameenda Marekani kwa sababu ya mkono huu.
Yes. Kabisa.
Kuna watu hapa ambao walikuwa na wakopaji, leo ni wakopeshaji.
Oh yes, Daddy.
Kuna watu walikuwa wamefika Muhimbili, haleluya, vimeshindikana, walipokutana na haka ka mkono tu.
Amen.
Sasa hiyo milioni na haya faida ipi ni kubwa? Sasa ufikirie mbali.
Oh yes.
Unajua ufikirie mbali. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema usijifikirie wewe sana. Ndani yako kuna taifa, kuna mataifa.
Oh yes.
Kuna mataifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usijifikirie sana mwenyewe. Na Mungu akiona unajifikiria wewe wewe wewe, anakuacha tu na wewe wewe.
Kabisa. Amen.
Watu Mungu anawakuza wakawa watu wa mataifa, wakawa watu wakubwa, ni wale wanaofikiria wengine zaidi kuliko wao.
Amen.
Kama unataka kuwa mtu wa mataifa, kama unataka kuwa mtu wa juu sana, haleluya, fikiria waweke wengine mbele kwanza. Weka watu wa Mungu mbele.
Amen.
Weka kazi ya Mungu mbele.
Amen.
Uone kama kuna mchawi anaweza kuwa juu yako.
Jesus, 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 Jesus.
Mimi walishapasua nazi, walishapasua vyungu, hata jana wamepasua nazi nyingine mbele yangu hapo. Hey. Alafu nasema hivi mganga anajua naye nihangaika. Mimi. Hello?
Yes.
Hayo yote nayoyapiga hapa hapa hayana cha kunifanya. Hiyo taa inayolia na kuna hayana cha kunifanya.
Kabisa.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nimeitika wito wa nani?
Amen. Wa Mungu.
Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana.
Oh yes.
Kwa nini unabishana na Mungu?
Prophet, sibishani na Mungu.
Mbona hujaitika wito? Hapo hapo.
Ni
Utampa mwachie niendelee na ibada. Haleluya. Karibu sana, karibu sana. Unanielewa? Mungu anataka kufanya kuwa mtu mkubwa.
Oh yes. Mchapie Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Ndani yako kuna vitu vikubwa. Haleluya.
Amen.
Nataka nifundishe kidogo juu ya hivi vitu. Ndani yako kuna vitu vikubwa. Na hivi vitu shetani anakisha na vishikilia visitoke nje. Haleluya. Wewe uliyekaa hapa, nani ajuaye kesho wewe ni nani?
Amen. Yes.
Nani ajuaye? Mtu asikudanganye kwamba wewe ni wa mtu wa ovyo ovyo. Sio kweli. Mungu hajawahi kuumba mtu wa ovyo ovyo.
Oh yes. Amen.
Mungu hajawahi kumuumba maskini. Mungu hajawahi kumuumba mgonjwa. Haya yote unabandikizwa tu. Na wewe unajifanya kuridhika na kuamini hiyo. Hello?
Yes.
Hello? Mungu anakupenda eh? Sasa baba yako umlete nimwombee. Ni Shinyanga kwani Dar es Salaam au ni Zanzibar anahitaji kuruka bahari? Kuna watu huko Dar es Salaam, wako watu wa Dar es Salaam. So, wa Dar es Salaam yuko hapa, anasema Shinyanga.
Chapie Bwana Yesu kwa makofi mengi, ongeza tena kelele na shangwe.
Kama atajali, kwa sababu kuna wengine hawali pilau, wanataka kula ugali wa udaku. Tunamwacha na kula ugali. Haleluya. Kama atajali, kama ataona inafaa. Lakini Mungu aliyetaja jina lake na akaona shida yake, hawezi Mungu akasema kitu ambacho hawezi kuombea.
Oh yes.
Haleluya. Mungu akubariki sana. Naomba tukae kwa sababu leo msinichochee nitabiri. Mkaeni. Msinichochee kwa sababu
Tabiri baba, tabiri.
huyu hapa anataka kunichochea. Kwa sababu gani? Nyie mna tabia moja. Mkitoka hapa mmechelewa, jamani ile kanisa linatuchelewesha. Wakati wewe ulikuwa unataka nitabiri. Tukianza kutabiri, tukubaliane kutoka saa 10. Haleluya. Tukubaliane kutoka saa 10.
Yes.
Lakini kutabiri ni kuzuri. Kwa sababu unajua mawazo ya Mungu juu yako. Unaona kama dada yetu hapa, pengine alikuwa anajidharau, pengine alikuwa anaona amefika mwisho.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Lakini leo Mungu anamwambia anampenda, anamthamini na amemthibitishia kwamba hata baba yake anayeumwa yuko tayari kumponya.
Oh yes. Oh yes.
Akataja ugonjwa wa baba yake
Ongeza shangwe zaidi kwa Yesu.
yaliyomsumbua kwenye kiuno.
Power.
Haya yote ni kwa sababu naposema Mungu anakupenda na ameweka mtu mkubwa, unaweza kufikiri kwamba mtumishi ananitia moyo. Mimi ni nabii, sio mchungaji.
Oh yes.
Mungu anakupenda. Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yako, na Mungu hayo maumivu yatapotea. Na tarehe 16 tangaza ibada, kama utapata hata picha baba yako, njoo ipitishe kwenye kisima cha baraka na uponyaji. Kule hali ya mkojo itakata, itatoka.
Chapie Bwana Yesu kwa shangwe zaidi, ongeza tena kelele na shangwe.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibuni sana, naomba tukae, naomba tukae.
Dada huyu ana ushuhuda kwa unabii uliomtolea baba. Anahitaji kuelezea.
Karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Glory. Kwa wanaonifahamu wananifahamu kwa kunitazama tu. Nina ushuhuda mkubwa kwenye kanisa hili. Kwa 2021
Ulikuja hapa 21.
Nabii ndio. Kipindi hicho nilikuwa sijaokoka, bado naipenda dunia.
Ulikuwa bado unajirusha duniani.
Ndio.
Palikuwa patoshi.
Namshukuru Mungu, nabii alinitabiria kwamba kuna watu wanatafuta kazi. Nilikuwa nimemaliza bohari maendeleo ya jamii diploma. Nikawa napuuza tu. Nabii akaniita mbele, pita, akaniambia naona wewe utakuja kuwa mtawala. Nikajiuliza kwenye moyo wangu.
Nikusihi mtu wa Mungu, unataka kuona neema kubwa juu yako, fuata maelekezo ya Mungu. Fuata maelekezo. Nilikuwa nawafundisha vijana wangu, akasema kuna muujiza. Muujiza unatengenezwa. Unaweza kutengeneza muujiza wako. Halo? Sio kutengeneza muujiza. Kwa kulifuata neno la Mungu linaniambia nifanye nini? Neno la Mungu linaniambia nitoe zaka, nimeitoa. Toa zaka uone miezi mitatu mfululizo, miezi minne, miezi mitano. Uone kama utabaki vile vile. Uone kama utabaki, uone kama utaenda tena NMB kukopa. Bwana Yesu. Haleluya. Shida tunalikopa neno, tunafanya tunavyotaka, alafu tunabaki kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maajabu yote haya, magonjwa, sijui shida zote hizi zinatokana kwa sababu tunamkwepa Mungu. Tunamkwepa Mungu. Mwisho wa siku utajikuta kwenye machozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Musoma tukipata watu wawili wanaomcha Mungu katika roho na kweli, Musoma itabadilika hii.
Yes.
Watu watatoka kuicha miungu. Tunapata shida sana hata kutabiri ndani ya Musoma. Mimi nikiwa Mwanza pale, macho yanafunguka sana. Hapa ni kazi. Mpaka niangalie mara mbili mbili. Maka hapa bado kuna miungu. Kuna miungu. Unaingia kwenye maombi unaona kizee kimeshika mkono. Kimekaa na mvi, kimekaa kwenye kiti. Unajua ni miungu. Kila unaposema pokea, miungu inasema wewe upuuze huo, inafuta. Tunahitaji watu wa kweli, simama kwenye kweli. Acha kona kona. Unajikomoa, unafupisha maisha yako. Haleluya. Uone tafuta maana najua kwa mfano kama wewe zaka unatoa vizuri, si ndio? Na unaona unatoa vizuri kwenye uchumi wa ndani. Tuambie kwenye uchumi usipake mafuta.
Amina. Kwenye uchumi. Uchumi uko vizuri.
Uko vizuri baada ya kuanza kutoa zaka.
Ndio, hata sasa hivi kuna watu wako site wanafanya kazi.
Sasa hivi watu wako sasa, wewe umekaa tu lakini kuna watu wanahangaika.
Ndio.
Ndicho Mungu anachokitaka. Wakati huko kanisani huko kuna pesa zinaendelea kufanyika huko, kuna vitu vinaendelea. Kwa sasa mimi mchungaji anakuwa nini? Mama, kuna watu wako wanafanya kazi ambao hawataki kumcha Mungu, wanafanya kazi kwa ajili yao. Sasa hawataki kumcha Mungu, wako watumwa. Sasa tunaona bosi amekaa, watu wako wanavuja jasho. Ndicho kitu karibu na miguu. Mama sasa fanya zaidi. Linga kidogo. Ah, huyu mama hajui kulinga. Ukimcha Mungu, wale ambao hawataki kumcha Mungu wavuje jasho. Haleluya. Wakati wewe linga basi mama. Linga. Inua mguu. Watu wa Mungu wako hivyo. Wengine wako wanazalisha huko. Halo, wewe. Sawa, mtaki Mungu, Bwana wa mabwana. Umemaliza? Haya, ndio kae. Ndio nikuombea hapa. Come out. Unataka kuwa meneja? Unataka kuwa mkurugenzi? Haleluya. Unataka kuwa nabii? Unataka kuwa apostle? Unataka watu wa kusubiri? Anza kutembea na bwana, acha kona, acha kona. Halo. Unataka simu zikufuate zenyewe. Halo, hey. Kuna dili hapa, kuna kampuni imetoka Marekani. Tumeangalia kwa tunaona wewe unabidi usimamie huu mradi. Watakutafuta wewe. Na wenyewe watashangaa kwa nini wewe?
Yes. Amen.
Lakini ujanja ujanja hautakusaidia. Hautakusaidia, unajikomoa mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vitu vinavyohangaisha watu kwenye nani ni uzinzi, ni fedha. Kuwa mwaminifu kwenye fedha. Nilishawaambia, acha tabia ya kuweka mfumo wa kumwambia bosi 1000 moja. Hiyo 1000 ujiwekee mfumo wa kuingiza 1000 moja yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Umruhusu Mungu afanye vitu vikubwa. Nina mabinti zangu hapa mko kanisani. Hamtaolewa msipokuwa waaminifu. Hamtaolewa, mtaozea kanisani msipokuwa waaminifu. Hakuna Mungu anayepigwa hivi shortcut, hayupo. Bado naona ishi kama wale wa mitaani. Haleluya. Yumo Abdalla, yuko kwenye orodha. Juma, Alfred, sijui nani, na wote na wajibu message na message uko sahihi. Unajipiga chenga. Hello? Unajipiga chenga. Mungu anasubiri. Sasa haya, Mungu nipe mume. Mungu akiangalia wanaume wako watano wamepangana, yupi sasa? Yupi? Hakuna Mungu kama huyo. Unajidanganya, unajichelewesha. Unajichelewesha. Unaweza sio sana. Unajichelewesha. Utaolewa ukiwa na miaka 40. Akili ikiingia kwenye akili ndipo ndoa ina Mungu akisema tayari, mume ndo atakuja. Utakuwa umechelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kumwahidi Mungu kubadilika. Ukibadilika unaweza kubadilisha mazingira. Utasaidia watu wengi, utasaidia kazi ya Mungu. Hata leo tukiwaambia tusaidie, utatusaidia nini? Ulishagaragazwa na shetani. Shetani alishakugaragaza. Haleluya. Ndiyo kuna makosa na usimhukumu mtu kwa makosa ya nyuma. Mtu anaweza kubadilika. Wala usibaki unajihukumu kwa makosa ya nyuma. Leo ukisema nabadilika, mbingu inakupokea. Na ya nyuma yanafutwa. Na Biblia inasema usiyakumbuke ya zamani. Biblia inasema usiyakumbuke ya zamani. Wala usibaki unajihukumu. Unajua mimi nilitoa mimba tano, sasa nishakuwa mbaya. Ukistuka ukatubuka, anza safari, unabadilika. Niwaulize swali. Kwani duniani kazi ni ya kuuza pombe tu, hakuna kazi nyingine? Yaani huwezi kupata kazi nyingine mpaka uuze pombe. Sisi tunaleta watu kwa Yesu, unawapeleka kwenye pombe. Hakuna kazi nyingine duniani. Hello? Hakuna kazi nyingine mpaka ufanye ukahaba. Hakuna kazi ya kuuza dagaa, hakuna kazi ya kuuza mahindi, hakuna kazi ya kuuza spare za magari, hakuna kuuza, hakuna kazi za mgahawa zimeisha, hakuna guest house zimeisha, mpaka wauzie watu pombe, mpaka ufanye ukahaba. Injili kama hizo watu hawazitaki. Najua Jumapili mtapungua, wewe pungua tu. Hello. Hapo ndio ulisikia kwamba natengeneza hela. Kuongea kama watu wengine. Wewe huyu mkamilifu. Kwa sababu Mungu alikuumba kwa mfano wake. Wewe ni kuanza mikopo, madeni, madeni kila mwezi kulipa mikopo, mikopo. Utalipa mikopo mpaka lini? Unawaneemesha wengine. Bali katae. Wewe unadhani wanaokupa mkopo wanakupa kwa hasara? Eh? Wanakupa mkopo kwa hasara. Faida ambayo ungejenga nyumba ndio unaiwapa. Utakopa mpaka lini? Fika mahali useme inatosha. Inatosha. Kwa bado wanakopa. Tunaenda kufanya ibada ya kuvunja chupa za kichawi, kuvunja kibuyu cha kichawi. Haleluya. Kuvunja kuna vitu naona, lakini tutamalizana kwenye kibuyu humo. Wewe. Na mshale naona. Tutamalizana kwenye kibuyu humo. Kuvunja kibuyu chupa. Haleluya. Mungu anasema katika kitabu cha Isaya 44:25. Naomba neno hili unalitumia hata kwenye maombi. Haleluya. Mungu anasema mimi Mungu mimi nizitenguaye ishara za waongo. Halo. Mungu ana tabia kuzitengua ishara za waongo. Wengine hata wajali neno linasema nini. Angalia neno kwenye TV. Nizitenguaye ishara za nini? Waongo ni kina nani? Waganga, wachawi. Wanaweza kutupengaza vitu hivi. Wana mtu tajiri anafanya kuwa maskini. Alafu wanamwaminisha wewe ni maskini. Kumbe ni uongo. Mtu mzima anamwambia ni mgonjwa, ana uvimbe, inabidi ufanyiwe operation. Huo hizi pingili lazima zikatwe. Uongo. Mungu anasema nizitenguaye ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu. Alafu anasema niwarudishaye nyuma wenye hekima. Hello. Hawa waganga wana hekima yao, namna wanaifanya sayansi yao.
Anasema nawarudisha. Mimi Mungu na tabia ya kuwarudisha nyuma. Wana hekima, wana maarifa ya kuchukua nafsi ya mtu kuitunza kwenye kibuyu, ya kuchukua biashara na kuitunza kwenye chupa, ya kuchukua picha yako na kuweka kwenye chupa alafu akafanya hivi. Omba ombea watu vitu. Hey, bwana, kumbe huko kwenye chungu. Nafsi yako inaweza kuchukuliwa kutoka kwenye chupa. Nafsi yako inaweza kuchukuliwa kutoka kwenye chupa. Nafsi yako inaweza kuchukuliwa kutoka kwenye kibuyu. Haleluya. Utashangaa sasa hivi, utashangaa tutakapoteketeza chupa hapa. Kila chupa iliyokushikilia, haijalishi ni Simba, haijalishi ni Bunda, haijalishi ni Shinyanga, haijalishi popote Kigoma, inaenda kuvunjika. Laiti ungekuwa unajua mganga angekwambia. Tukifunga tutajuaje? Tutakuona wewe hapa. Hapa. Hapa hapa wewe mwenyewe hapa. Utajua huyu alikuwa ameweka kwenye chupa. Halo. Asemaye ishara za waongo. Haleluya. Na nasema niwarudishai nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga. Leo tunaenda kugeuza maarifa yao kuwa ujinga. Hizo chupa walizokuwa wanaziaminia. Hey, nishamuka kwenye chupa, tutaona. Hey, leo unaenda kuwa ujinga. Leo unaenda kuwa ujinga, hata shangaa. Husu ulishamaliza miaka 10, imekuwaje leo? Maana unajua sha. Hivyo unaona fikiri leo kuna mtu anakupokea, tutaona. Jitahidi tuone. Anajua alishaweka kwenye chupa alafu akafunga. Hello? Tutaona. Nenda tu uombewe. Kanisani, kanisani. Maka najua kanisani hakuna maarifa hayo. Tunayo. Tunajua wanachokifanya. Leo tunaenda kubadilisha, tunaenda kugeuza maarifa yao. Sasa hivi utashangaa, sasa hivi. Super. Jitahidi usiende chooni chooni sana. Maana mwingine hapo anaweza kujua mara tano kabla ya zoezi. Yaani pepo inaweza kumtoa. Kidogo anasikia mkojo. Kidogo mkojo. Sio mkojo, shetani hataki ushiriki. Halo? Na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga. Endelea. Nithibitishe neno la mtumishi wangu na kuyafikisha mashauri ya wajumbe wangu. Niwaambiaye Yerusalemu utakaliwa na watu tena, na miji ya Yuda itajengwa, nami nitapainua mahali pake palipobomoka. Haleluya. Mungu anasema mimi nathibitisha neno la mtumishi wangu. Mimi si mtumishi wako. Nasema chupa iliyokufunga wewe inaenda kusambaratika. Na sambaratika cha China. Wewe nafsi yako itachomoka. Kile kichukua kinauma. Kama wewe ili uumwe labda mpaka nafsi yako iumwe. Unapokuwa naomba hapa siombei mwili, naongea nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaenda kuthibitisha neno langu nalo liongea sasa hivi. Muda sio mrefu. Haleluya. Na kwa sababu hiyo tunaenda kubomoa chupa. Tutaanza na kupiga chupa. Chupa inayo chupa hapa imesheheni maombi. Chupa hii itakapobomoka. Haleluya. Kuna nafsi zilizowekwa kwenye chupa zinaenda kuchomoka. Tunaenda kubadilisha maarifa yao ya chupa. Kwa miaka mingi wale nilipokuwa kwenye chupa ya kichawi.
Peleka mateka miaka mingi,
Chupa hii inapovunjika, nafsi yangu ikarejee, biashara yangu ikarejee, ndoa yangu ikarejee, kila haki yangu ikarejee, katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili.
chupa hii inapovunjika, nafsi yangu ikarejee, nafsi yangu ikarejee, ndoa yangu ikarejee, kila kitu ikarejee, Na katika ulimwengu wa mwili nageuza maarifa yao, maarifa ya kiganga, maarifa ya kichawi, maarifa ya watu wabaya, maarifa ya Freemason,
Ninageuza maarifa yao, maarifa ya kiganga, maarifa ya kichawi, maarifa ya watu wabaya, maarifa ya Freemasoni walioteka nyota yangu na kuitumia kwenye biashara.
na kuitumia kwenye biashara.
Leo hii chupa inapovunjika, mambo yao yakavunjike, maarifa yao yakaharibike, na nuru yangu ikaniangazie tena, na mambo yangu yakasonge mbele.
Njoo hii chupa inapovunjika, mambo yao yakavunjike, maarifa yao yakaharibike, na nuru yangu ikaniangazie tena, na mambo yangu yakasonge mbele.
Kila chungu kilichoshikilia nafsi yangu leo kinapovunjwa na nabii wako,
Kila chungu kilichoshikilia nafsi yangu na
kila hiki chungu kinapovunjika,
kila chungu kinapovunjika,
nabii wako Kivunja
Maadui yangu anapokivunja
kila chungu kilicho kwa waganga,
kila chungu kilicho kwa waganga,
kila chungu kilicho kwa wachawi, wanachokitumia Freemason,
kila chungu kilicho kwa wachawi, wanachokitumia Freemason,
hicho chungu kinapovunjika, navyo vyungu vikavunjike, na nafsi yangu ikanirejee, na nafsi yangu ikanirejee, na nafsi yangu ikanirejee, na ikanirejee na kazi, ikaje na uchumi wangu, ikaje na akili yangu, ikaje na ndoa yangu, ikaje na watoto wangu, katika jina la Yesu.
hicho chungu kinapovunjika, navyo vyungu vikavunjike, nafsi yangu ikarejee. Maanisha, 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 ikarejee na kazi pamoja na uchumi wangu, pamoja na akili yangu, pamoja na ndoa yangu, ikaje na watoto wangu, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Kibuyu kinapovunjika, kila nafsi yangu iliyotekwa mateka, iliyotekwa mateka kwenye kibuyu, kibuyu kinapovunjika, nafsi yangu ikatoke, biashara yangu ikatoke, afya yangu ikatoke.
Kibuyu kinapovunjika, kila nafsi yangu iliyokuwa mateka, iliyotekwa mateka kwenye kibuyu, kibuyu kinapovunjika, biashara yangu ikatoke, afya yangu ikatoke.
Bwana nisaidie, Yesu nisaidie.
Mungu nisaidie. Maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Tamka, chupa inapovunjika nafsi yako ikarejea. Kibuyu kinapopasuka nafsi yako ikakurudia, ndoa yako ikakurudia. Kila chupa inapopasuliwa na nabii mtumishi wa Mungu, nafsi yangu ikanirejea, roho yangu ikanirejea, afya yangu ikanirejea, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, mtumishi wako, nabii wako anapopasua ile chupa, chochote kilichowekwa kwenye chupa, nafsi yangu
Iliyoshikilia kusema, iliyoshikilia nafsi yangu, Vunjika, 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 nafsi yangu,
Iliyoshikilia Iliyoshikilia nafsi yangu. Funguka, funguka.
Moja.
Yes. Yes.
Vimerejea ndio, vimerejea ndio. Panda, panda, kama ni nyumba panda, kama ni magari panda, kama ni mme mpande. Yaka, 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 rama supra kata, yaka, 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 rama baba baba, rika paya kata, raka paya kata, yaka, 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 yaka. Panda mazuri, panda, panda ndani yako, panda, panda kibali, panda mvuto, panda, panda, panda kuinuka. Sema mimi sitakuwa magonjwa tena. Raka kekekeke, yaka kaka kaka kaka, ushakapa.
Jesus. Fire the Holy Ghost. Jesus. Thank you Lord. Hallelujah. Unasikia nini kwenye moyo wako? Kwenye moyo wako?
Sasa hivi niko vizuri.
Ulikuwa unasikia nini?
Pumzi na inapanda inabana.
Ulikuwa unasikia unabana. Kwa hiyo ulikuwa unashindwa kupumua. Haleluya.
Sasa hivi niko vizuri.
Ulikuwa umekaa hapa?
Hapa.
Ah, ulikuwa mahali hapa. Uliacha pande hapa naongea hivyo moja. Sasa hivi unaweza kupumua vizuri.
Na niko vizuri sasa hivi.
Kesho nione.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi mengi.
Baba, kuna muujiza hapa.
Bwana amefanya nini? Tuambie.
Dada huyu amesumbuliwa na kichwa.
Kama kuna kitu Mungu amefanya wakati huu tunavunja viungu, tunaomba, hebu tujulishe.
Dada huyu amesumbuliwa na kichwa.
Wakati huo wengine wa shuhuda mnajiandaa kutoa shuhuda.
Dada huyu amesumbuliwa na kichwa miezi miwili.
Kichwa miezi miwili.
Ndiyo. Lakini baada ya kuwa amevunja chungu na chupa pia. Sasa hivi yuko vizuri, asikii maumivu tena kwenye kichwa.
Kichwa kimeachia na kitarudi tena katika jina la Yesu.
Ndiyo baba. Amina.
Mwingine nini? Taarifa nyingine kwa Mike, reporters, where are you?
Kuna mwingine pia baba. Dada huyu pia amesumbuliwa na kifua miaka miwili.
Ndio.
Kilikuwa kinamkaba sana.
Kifua.
Ndiyo.
Ilikuwa ni pepo ilikuwa ni kifua.
Lakini baada ya kufika mahali hapa, anadai hata lile zoezi la chupa hakuelewa chochote, hata zoezi la chungu hakuelewa chochote.
Ndio. Hakujua ilikuwa saa ngapi.
Lakini amejishtukia yuko vizuri salama kabisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Gaudesia Malima, nyumbani kwetu ni Kibara. Kwa sasa naishi Majita Road.
Ndio.
Nimesumbuliwa na kifua kwa zaidi ya miaka 2. Juzi kati hapa nimeugua kifua hadi natapika na damu. Nilipokuwa natapika na damu nilimwambia mtumishi fulani.
Sio ndio nakwambia pepo litakuwa.
Ndiyo.
Ilikuwa ni pepo ilikuwa ni kifua.
Baada ya kumwambia, nilimwambia niombee
Nani?
kwa Maria, mtumishi wa Maria, lakini simfahamu.
Ukiwa huko huko Kibara au ukiwa wapi?
Nikiwa huku
Ndio, Mungu amefanya nini sasa?
Mungu amenitendea mema, nimepona.
Na Mungu.
Yaani nitoka jana sijisikii kuugua. Na jana hiyo jioni nilimpigia mtumishi wa Mungu nikamwambia leo nimeamua kuja kanisani, yani maana yake kesho ambayo ni leo. Akasema najiandaa nije kesho. Nikamwambia lakini ghafla nimesikia kinaniuma upande mmoja. Akaniambia kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu utapona na utakuja kanisani.
Utapona, umepona. Amen. Hapa hapa.
Shuhuda nyingine baba.
Ndio.
Mama huyo anasema wakati maombi yanaendelea, kabla ya kupasua chupa, yani alishangaa kitu kinatoka kwenye jicho lake kama jicho la samaki. Na hapo baada ya kupasua hiyo chupa anashangaa akaanguka chini. Mpaka sasa anasema yuko vizuri.
Kitu kimetoka kama jicho la samaki.
Ndiyo.
Kikatoka tu. Hongera sana. Sasa hivi jicho linaona vizuri.
Ndiyo.
Amen. Shanga Yesu amefanya nini hapo?
Ndiyo, mama huyu amesumbuliwa na bega kuanzia usiku, lakini baada ya kuvunja chupa, baada ya kuvunja chupa amesikia kitu kinachomoka na sasa hivi yuko salama.
Taarifa nyingine hapo, changamka. Sasa hivi uko salama.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nasumbulia yani tangu usiku.
Ndio.
Mpaka linakuja kwenye kwapa. Nimekuja hapa sina amani. Kipindi baba anatoa unabii na msihi Mungu, Baba, Ina maana mimi baba hanioni, mbona naumia sana. Lakini baba, chupa ilivyoenda kupasuliwa, nimeshikia kitu kinashuka chembe ya alafu moto unawaka. Sasa sikujijua nilikuwa mahali gani.
Lakini bega linauma sasa hivi.
Namshukuru Mungu. Nimepona.
Bega likaachia.
Nimepona.
Mama huyu anasema wakati amefika hapa alikuwa apumui vizuri. Lakini baada ya kupasua chupa pamoja na chungu anasema anapumua vizuri.
Sasa hivi anapumua vizuri.
Ndio baba.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Ndio, kuna shuhuda moja hapa baba.
Ndio.
Huyu anasema alikata tamaa, alikuwa asikii kuendelea. Lakini baada ya kuvunja kibuyu cha kichawi anasema anajisikia kuinuka tena.
Alikuwa amekuweka kwa kibuyu. Amen. Mwingine nataka nisikie Mungu amefanya nini. Haleluya.
Kuna shuhuda nyingine hapa.
Karibu.
Mama huyu anasema wakati kibuyu cha kichawi kinavunjwa, wakati chupa ya kichawi inavunjwa, anasema alisikia kizunguzungu, alafu ghafla akaona kama kuna mzigo wa kuni umetoka kichwani pake.
Kama mzigo wa kuni umetoka kichwani. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Naomba tuachie huyo wa mwisho. Huyo wa mwisho.
Nyingine baba.